Mwaka wa fedha wa 2021 mpaka 2022 tutakaoanza kuutekeleza mwezi Julai mwaka huu, manispaa yetu ya Kinondoni inatarajia kupokea jumla ya shilingi bilioni 122 64 milioni 374 na 100 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Na fedha hizo kama alivyoeleza mchumi kwa niaba ya mkurugenzi, jumla ya shilingi 85 milioni bilioni 463 milioni 97 milioni na 800 ni matumizi ya kawaida ambayo ni sawa na 70% ya bajeti yote, na shilingi bilioni 36 601 milioni 276 na 300 ni fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo ni sawa na 30% ya bajeti. Sasa katika fedha hizo, vyanzo vyetu vya ndani, kwanza tumepania katika bajeti yetu ya 21/22 tumeongeza mapato yetu ya ndani kwenye bajeti ambayo tunaendelea kuitekeleza sasa. Mapato yetu ya ndani yalikuwa ni shilingi bilioni 42 951 milioni 312. Lakini kwenye bajeti yetu ya mwaka huu tutakayoanza kuitekeleza Julai, mapato yetu ya ndani yameongezeka kwa bilioni 6 218 milioni 841. Kwa hiyo kufanya jumla ya mapato yetu ya ndani own source ambayo manispaa ya Kinondoni tunategemea kuyakusanya yatafikia bilioni 49 170 milioni 153. Haya ni mapato makubwa, na mapato haya tunatarajia yataongezeka kama azma ya serikali ambayo imeshatangazwa na waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo ya kuturejeshea kodi ya majengo ambayo wakati kabla haijaondolewa kwenye halmashauri manispaa ya Kinondoni ilikuwa imefikia kuikusanya kodi hiyo kwa jumla ya shilingi bilioni 9 kwa mwaka. Sasa kwa kurejeshwa kodi hii na kwa kuwa nyumba zimeongezeka ndani ya manispaa ya Kinondoni, tunatarajia hatutakusanya tena bilioni 9, tutakusanya zaidi. Kwa hiyo kama tutakusanya na fedha hizo zitabaki kwenye halmashauri, ni matarajio yetu mapato yetu ya ndani ya bilioni 49 nukta 170 yataongezeka na sio tena bilioni 49. Tutakuwa na ongezeko ukichanganya hiyo ya property tax, ukichanganya na mabango ambayo awali tulikuwa tunakusanya bilioni 4. Ukichanganya na property tax hii tulikuwa tuna mapato kama ya bilioni 13. Kwa hiyo kama itarudi na tukaongezeka zaidi, ina maana manispaa ya Kinondoni tunakwenda kuwa na mapato ya takriban bilioni 60 on source. Pigeni makofi. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo yataturahisishia sisi waheshimiwa madiwani wa Kinondoni kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Tuliahidi mambo makubwa sana kwenye kata zetu. Kwa kuwa na mapato makubwa, mapato manene yaliyonona, ina maana ilani ya uchaguzi itatekelezwa vizuri na ahadi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli tutazitekeleza vilivyo. Kwa hiyo katika mchanganuo wa bajeti yetu ya own source, katika hizi ambazo tumezisema za bilioni 49, tumezingatia maelekezo ya serikali kuu yanayotutaka lazima 60% ya mapato yetu tuyaelekeze katika kutekeleza miradi ya maendeleo na 40% inayobaki ndio iende kwenye matumizi mengineyo, matumizi ya kawaida, yani recurrent. Kwa hiyo katika miradi ya maendeleo ya ile 60% kwenye mchanganuo wetu, jumla ya fedha tulizotenga za kutekeleza miradi ya maendeleo inayokwenda kutekelezwa kwenye kata zetu 20 za manispaa ya Kinondoni Ni bilioni 23 milioni 766 laki tatu na thelathini na sita na mia sita. Makofi. Hayo ni mambo makubwa haijapata kutokea, lakini inatokea ndani ya manispaa ya Kinondoni. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais, waheshimiwa madiwani kwa pamoja tumetoa kauli ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Alitusaidia kuzifanya halmashauri zetu, na ndio lengo lake, ziweze kuwa na miradi ya kimkakati. Na lengo la miradi ya kimkakati ni kwamba tuweze kujitegemea sisi wenyewe. Leo mimi ninafurahi kusema hapa mbele yenu kwamba mpaka sasa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa bajeti hii ambayo tunayo, tuna uwezo wa kujitegemea kwa zaidi ya asilimia 35. Kwa hiyo kama serikali kuu itasema tunajiondoa tuwaache, tayari tumejijengea uwezo wa kujitegemea kwa asilimia zaidi ya 35 mpaka kufikia 40. Hayo ni mafanikio makubwa. Tumepata mradi wa kimkakati miwili kwa fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametuletea. Tumekamilisha ujenzi wa soko la Magomeni. Nadhani mkitoka nje ya ofisi mnaliona ni soko zuri. Sisi tulikuwa wa mwisho, Ilala walitutangulia, lazima hilo nijisifu na madiwani tujisifu. Ilala walitutangulia, Temeke walitutangulia, lakini sisi tumekuwa watu wa kwanza kukamilisha mradi mkubwa wa kimkakati wa soko la Magomeni ambao umegharimu jumla ya shilingi bilioni 8. Lakini tunaendelea na ujenzi wa soko letu la Tandale ambalo ujenzi wake unaendelea, nazo ni fedha ambazo tumeletewa na serikali kuu, ambapo tukikamilisha miradi hii tuna hakika itakuwa ni moja ya chanzo kingine kikubwa cha mapato ndani ya manispaa ya Kinondoni.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.